Actually, Tanzania tuna mwandishi ambaye tumebarikiwa naye Millard Ayo. Yaani Millard Ayo ana uwezo hata wa kumuhoji shetani. Hey, yani yule kama shetani angekuwa anaonekana hivi. Ah, Millard Ayo mbona anamuhoji vizuri tu. Kwa nini uliasi mbinguni anamuhoji. Yaani Millard Ayo anaweza akamhoji hata yule nyoka aliyempa Hawa kula mti ule sijui wa matunda mema na mabaya. Anaweza kahoji hata yule nyoka. In short, Millard Ayo hata kama una mapepo mkikaa hivi anakuhoji tu. Yule mkaka anahoji mpaka watu waliopandwa na mashetani. In case umekuja na mashetani kwenye interview anakuhoji. In short, Millard Ayo sidhani kama kuna mtu anaweza kamshinda hata kama una maruani. In short, Millard Ayo yeye anahoji tu. Hata ujeje unavyokuja ndio hivyo anakuhoji kwa hivyo hivyo. Afu ana utulivu mtu wa mkaka wa watu ana utulivu. Anahoji chochote kinachopatikana, yeye anahoji. Tuna mwandishi wa habari ambaye yuko vizuri, anahoji.